So karibu sana kwenye The Classic ya leo. Rashid Megani is in the house. Mambo vipi Rashid?
Bana, fresh kabisa.
Kwema kabisa.
Unyama kabisa.
Sawa sawa mwanangu.
Hongera sana mzee.
Mimi kama kawaida utanipa hongera nyingi sana sasa hivi kwa sababu ni suti mpya kila wiki. Kwa hiyo usijali.
Oh yeah.
Jamani, ingia YouTube hapo EFM Tanzania uone suti mpya kama kawa. It's a new week na new suit kama kawaida. Omega Thread wametisha na hii suti hapa. Kwa nitizame vizuri sana. Yes, Omega Thread wapo Kijitonyama hapo, ukifika mzee utaweka suti kama hii. Miwani yangu hii ni Shades of Dar kama kawa, na kidonda hichi kutoka Olivia's Gift Shop, na chini huku ni Moka Tanzania. Chini hamnioni lakini mtaniona nikisimama.
Ah,
So it's all good.
hatari.
Na leo bana tuko na wazee wa kazi wengine, au sio bwana? Wapo ndani ya mjengo hapa tayari. Nikimtazama kuna mmoja ndo mwanampotevu kabisa. Wala wao wawili wameshawahi kukaa kwenye meza ya The Classic. Feruz na Daz wameshawahi kukaa kwenye The Classic. Ila huyu bwana La Rumba, mambo vipi sasa?
Yap, bana poa kaka niambie.
Hebu wape kidogo ile, nadhani wananitambua.
Ah, nadhani hujanitambua kwamba la rumba namba tata, ukipenda nipe tano, usipopenda pia swadakta. Nimeshasota sana kwenye ukata manusura kudata. Sasa nataka kwenda juu kama chini nisishuke, shida nilizopata utotoni nisikumbuke. Niishi kwenye raha mustarehe, sherehe kila saa, nisitembee kwa miguu tena bali kwa motoka. Mimi nataka nisheni zaidi ya hapa, niwe bonge la rapa na kumeki chapaa baadaye nisije toka kapa.
Bwana, najua wengi mshaizoea hiyo verse hiyo kutoka kwenye Nipe Tano, au sio bwana?
Yeah man. Yeah.
Yes, na ilikuwa ni moja kati ya verse pendwa pendwa kabisa katika ngoma ile ya Nipe Tano. Mpaka leo najua kuna ugomvi kwamba katika Nipe Tano nani alikalisha, kama mwenyewe Daz Baba ama Feruz ama Larumba ama wengine ambao walipitisha verse zao mle, lakini kimsingi tunaiheshimu ile ngoma na tunaitambua kama ni moja kati ya ngoma bora kabisa za muda wote.
Bana. Yep.
Leo kwa sababu wapo sasa hivi wako memba watatu hapa, nafikiri baadaye ataongezeka mwingine. Kwa hiyo
Chupa kacha.
leo kwa sababu wako memba watatu hapa na Daz Baba mwenyewe yupo, nataka hawa wawili watatueleza baadaye kwa nini walimruhusu Daz Baba ile iwe ngoma yake na isiwe ngoma ya kundi. Kwa sababu mpaka kesho ile ngoma inasomeka Daz Baba featuring Daz Nundaz.
Daz Nundaz na Suicide.
Yeah, man.
Scout Jenta pia.
Yeah, sure. So baadaye watatueleza. Bana Rashid, kama kawaida yetu, jambo la kwanza tunafanyaje?
Yeah.
Give it up for Daz Nundaz.
Ni kuchapisha
Yeah.
Yep.
Sisi haya makofi ni kwa ajili ya
Yeah.
heshima.
kuwaheshimu.
Yeah.
For almost sasa hivi tunakaribia 3 decades, karibu miongo mitatu, mambo ambayo mmeyafanya, mmechonga barabara, mmeheshimisha.
Yeah.
Leo watu wananufaika na hii Bongo Flava kwa sababu ya mapambano makali ambayo nyinyi mmeyapitia, mmeyapambania.
Yep. Kweli.
Kwa hivyo haya makofi ni kwa ajili
Daz Nundaz.
ya yes, kwa ajili ya Daz Nundaz, unaona bana.
Yep.
Yes, thanks.
Kwa hivyo mambo yako hivi, lakini walau leo tuanzie, sijui nani atanieleza kwa nini. Najua kuna historia nyingi sana ya kukutana kutana. Lusajo hajafika hapa, bwana Sajo.
Chupa.
Sajo alikutana na wenzie huku na huku na huku, akaunganisha hivi na hivi, lakini kwenye ule muunganiko ule, labda leo sijui kama Larumba atatueleza hapa ama Feruz ama Daz, ni kwa nini majina yote yale mliamua kuchagua Dangerous Zone of Nundaz likawa ndo jina. Okay, of course kila mtu alitokea kwenye sehemu yake, ila jina likawa ni Dangerous Zone.
Yeah. There is zone of Nundaz.
Kama ulikuwa ufahamu kirefu kile cha Daz ya mwanzo pale ni Dangerous Zone, alafu off
Daz.
Nundaz.
Nundaz. Kwa hiyo ile Nundaz ndio imetamkwa, lakini ile Daz imefichwa.
Fun. Yeah.
Kama utakuwa unakumbuka na ulifuatilia vizuri pia interview tuliyofanya na mkali Daz Baba, yeye alizungumzia Daz yake kwamba Daudi wa kwanza na wa mwisho, DAZ ile.
That's.
Kwa hiyo
Yeah, that's. D-A-S.
Daz.
Das. Das.
DAZ.
ile DAZ.
Danger Alpha Zulu, yeah.
Das hapo.
A to Z.
Yeah, that's.
Daudi wa kwanza na mwisho.
So leo nani yuko tayari kutuambia Dangerous Zone of Nundaz? Kwa nini?
Feruzi aongea.
Who came up with the name? Kwanza nani ambaye aliamua kuchagua hilo jina?
Ana historia kubwa Feruzi azungumze.
Feruz, eh? Yeah.
Ya Daz Nundaz, jina alotunga lo Daz Nundaz ni Critic.
Ni Critic, eh?
Yeah, sababu Critic ndo alikuwa
Hivi Critic yuko wapi kwanza?
Kaka.
Sasa hivi kidogo
Mambo ya Mungu sana.
Anafanya kazi za kitume.
yupo upande mwingine.
All right. Sawa.
Yeah.
I respect that.
Yeah, kwa hiyo kutoka kwenye Orang Utan Ghost, yeye alikuwa alijua alikuwa mtu fulani wa kuchora chora sana ma graphics nini, ya tulikuwa tunamtumia sana kutengeneza malogo nini. Alikuwa anapenda sana sana mambo ya kuchora chora. Kwa hiyo hata kutoka kwenye Orang kuingia kwenye Daz Nundaz, yeye ndo alileta ile jina la Daz Nundaz. Okay, tukasema okay basi fresh, lakini Daz Nundaz kama Daz Nundaz yeye ndo nini hilo jina.
Kwa yeye ndo anajua kabisa yani kwa nini, eh?
Ali create. Yeah.
Okay.
Yani pia kwa sababu kwa asilimia kubwa tulikuwa tunasema sisi kama ni manunda fulani, unajua zile watu fulani ambao nini. Kwa hiyo na vile vile kipindi kile tulikuwa kuna kundi lile Daz Effects, tulikuwa tunawapenda sana Daz Effects, yeah.
Daz Effects, yeah. Ah,
Yeah,
Yeah, kwa hiyo
okay.
Wu-Tang.
hata the way tulivyokuwa tunavaa nini, tulikuwa tunavaa kama Daz Effects, tulikuwa ni watu fulani ile. Yeah, kwa hiyo tuka form hiyo Daz Nundaz.
All right, now I get it. Kumbe bwana influence na wanyama wakali wale kabisa Daz Effects.
That's ethics.
Yeah.
Inspiration msee.
Yeah.
Rashidi Daz Effects unawanyaka? Eh?
Mambo yangu hayo.
Au sio?
Hatari kabisa.
Sawa sawa. Sasa ile ulioitaja mwanzo ile ya ilikuwa inaitwa Orang Utang.
U-Town Ghost.
Orang Utang Coast, eh?
Yeah, Orangutan Ghost.
Ghost, yeah.
Ile ilikuwa inamjumuisha nani na nani ile? Kabla hiyo ni ina maana ilikuwa kundi kabla Daz Nundaz.
Yeah.
Hiyo sasa ilikuwa kabla ya hatuja form Daz Nundaz kabisa. Ya, baada ya kuform Daz Nundaz, baada ya kuja Daz Nundaz ndo members wengine wakazidi kuongezeka, lakini Orang Utang pale tulikuwa nipo mimi, Critic pamoja na Sajo.
Ah, kwa hiyo ile ilikuwa ni wewe, Critic na Sajo.
Yeah, mimi Critic na Sajo kwa sababu ndio tulikuwa tumetokea shule. Yeah.
Okay. Kwa hiyo mlipokwenda Jitegemee sasa.
Ah, Makongo.
Makongo Jitegemee Daz.
Ah, no, yani si mlienda kwenye zile talent shows zile.
Yeah, talent ya.
Dazi tulikuwa tunakutana sana kwenye talent show, Jitegemee tulikuwa tunaenda sana, Dazi kwa Jite, huyu alikuwa Tanzania, kwa alikuwa mashule tofauti tofauti.
Ndio kwa sababu Daz ndo alikuwa Jite, si ndio?
Yeah.
Sasa historia yenu ni very interesting unajua.
Ah, umeona?
Manake shule ndo ziliwaunganisha.
Ndio.
Kwa mmoja Jitegemee, wewe Azania, wewe na
Tanzania.
Makongo.
Makongo Sajo na Critic na Feruzi Makongo.
Sajo. Yeah.
Sajo, Critic na Feruzi Makongo.
Yeah.
I say noma sana. Jinsi ambavyo ule umbali ule, lakini na kuweza kukutana mkaitengeneza hiyo chemistry ya kutengeneza mpaka I mean kutengeneza chemistry ya uandishi na nini.
Yeah.
Ilikuwa mnafanyaje hasa? Kwa sababu shule unajua Jumatatu mpaka Ijumaa, Jumamosi yenyewe unaweza ukaambiwa kuna hiki kuna hiki, unajua ukajikuta Jumapili tu. Hiyo chemistry mliweza kuitengeneza vipi wakati ule?
Au sio kaongea Feruzi?
Tulikuwa tunakutana sana, unajua tulikuwa tunakutana sana. Yaani sisi ni watu ambao labda sisi tunasoma Makongo, lakini unaweza kusema tunasoma Jitegemee. Kwa sababu asilimia kubwa tuko poa, tupo Jitegemee, Dazi naye anakuja kwa hiyo tuko sometimes tunaenda Tanzania kwa nini, kwa Larumba, kwa hiyo tulikuwa watu na posta iko ndo sehemu moja kubwa sana, kuna sehemu kijiji kimoja kinaitwa Zero Brain pale, ndio
Mara Makongo, rumba, it's like kutana jioni.
Zero.
tunakutana pale sasa.
Tushatoka shule hapo nini nini, mnakutana pale, mna discuss mawili matatu
Yeah.
Yeah.
mtaani.
Ladies and gentlemen, you're rocking with the best. Tuko na Daz Nundaz in the house right now. Unaweza ukatazama live hapa YouTube, au sio bana, EFM Tanzania. Tuko na La Rumba, Feruz na pamoja na Daz Baba, au sio? Wote wako ndani ya mjengo. Remember, tarehe 19 Julai wanakwenda kufanya mauaji pale Warehouse Masaki, kwa sababu itakuwa ni very special. Bongo Flava Honors, jukwaa watalimiliki wao. Kwa hivyo huu ni mwanzo tu wa hiyo safari ambayo itakuwa ni safari ya kihistoria katika kwenda kuwaheshimisha legends hawa. Feruz, ulikuwa unazungumzia namna ambavyo mlikuwa mnakutana na kuweza kuunganisha huo udugu, huo brotherhood hiyo, maana hii ni brotherhood kabisa, yani unajua family.
Yeah.
Ndio maana leo tunazungumza hapa tukiwa pamoja.
Of course.
Yep.
And yes bana, shout out kwa Lusajo ambaye najua leo ni siku yake muhimu, kwa hiyo leo anaoa, au sio bana?
Anaoa leo.
Achukua jiko
Bana.
Kwa jiko.
Chupa ngacha.
Noma kabisa.
Anafanya vitu vinakuwa official kabisa sasa.
Anafanya nusra.
Anafanya nusra?
Anafanya nusra.
Nusra.
Kabisa.
Yeah.
So tulikuwa tunaendelea namna ambavyo mlikuwa mnakutana na jinsi ambavyo mlikuwa mnaweza kutengeneza hiyo chemistry. Ulikuwa hujamalizia pale.
Siku za kukutana labda nilikuwa nasema Jumatatu mpaka, I mean, Jumatatu mpaka Ijumaa mko shule, ilikuwa mnakutana kutana vipi?
Yeah, yani sisi tunaweza kusema ni Daz Nundaz tulijisacrifice sana kwenye music. Yeah, yani kiasi kwamba kwa asilimia kubwa sana siku nyingi sana tulikuwa tunakutana yani.
Okay.
Almost tunakutana mto kwanza kuna zile siku za kufanya rehearsal zile nenda Rua Galaxy, afu vile vile unakuta tunakutana kama hivyo baada ya kutoka darasani tu tunachokifikiria cha kwanza ni kukutana kudiscuss masuala ya music.
Tuna maskani to discuss.
Sio kudiscuss mambo ya nani, mambo ya shule wala nini.
Umeona?
Shule tunasoma ndani,
Ah.
Yani ni muziki ulikuwa ni mbele sana of course ukiangalia.
Yaani kuna zile location Mwenge.
shule nyumbani. Yeah.
Yeah.
Mwenge pale ndio kwa center, kwa sababu watu wa Makongo wakitoka maana pale kuna kituo kilikuwa Mwenge pale ndio tunakutana. Mimi nikitoka Tanzania lazima nipande gari. Mimi nakaa Kimara, lakini lazima niende Mwenge. Feruzi anakuja pale, Dazi anatoka kule kabla hajaenda Tabata, lazima aje Mwenge au Posta Mwenge.
Na posta lazima nifike Mwenge.
Yeah, lakini sio kama tunamaanisha tu kwa tusomi hatuendi shule huyu.
Yeah.
Mzee Kize.
Sio class darasa bado
Bwana mnyama.
Darasani ndio kama
lipo.
Mzee Kize anajitetea mapema eh?
kawaida.
Eh?
Lazima tuangalie pia tulikuwa tuna buy time na
Bwana we.
Yeah.
school. Unajua shule zenyewe kama unavyoona tulikuwa tunasoma kama hivyo dazi sisi ingine za jeshi nini unabanwa sana. Bakongo pale jitegemee, unaona. Kwa hiyo lazima wakati mwingine tunakuwa tunabanwa, ila kwa muda ambao unaopata kwa asilimia kubwa tulikuwa tukitoka class lazima tukutane maskani tu discuss ngoma, kuna ngoma gani tuna wakati mwingine huyu akatoroka shule huyu tukakutana shule huku, huyu akatoroka shule huku tukakutana huku, yani au wakati mwingine mtaani au kuna bash labda concert.
Tunapata nafasi kidogo tunaitumia.
Sana sana mara nyingi utakuta kama hivyo, utakuta kuna concert za kishule shule.
Yeah.
Okay.
Yeah, kwa zile bash za shule mara nyingi tutakuwa tunakutana pale. Yeah.
I say noma sana. Mimi sina shaka na uwezo wenu wa shule. Unajua kwa sababu gani? Ni rahisi tu mtu kujua uwezo wenu ulikuwa mkubwa kiasi gani kupitia tu nyimbo mlizokuwa mnazoziandika.
Yeah.
Wakati mko wanafunzi na ulikuwa uwezo, tulizungumza Feruz, eh?
Yeah.
Mlikuwa wadogo na uwezo wa maandishi ule haukuwa wa kawaida, unajua eh?
Wadogo sana.
Zile intuition.
Sawa.
Hisia.
Walau tumeangalia kuhusiana na Orang na Utang pamoja na ufanyikaji wa Daz Nundaz.
Yep. Yep.
Scout Jenta na Suicide hizi zilikuja baadaye, si ndio eh? Ama
Yeah, yani Suicide ilikuwepo mwanzo, ilikuwa mwanzo kabla ya Daz Nundaz. Kabla ya kuform Daz Nundaz ilikuwepo Suicide. Of course, kwa hiyo Suicide ndio tulikuwa ndio ilionikutanisha mimi hapa na Critic. Kwa sababu wa kwanza kabisa nilikutana mimi na Critic.
Okay.
Na Suicide ndio ilikuwepo pale, ukija wakati mwingine hata Nasajo anakuja pale Sinza, ndio kwa ndo maskani yetu kubwa pale Suicide. Kwa hiyo baadaye hata kina nini walikuwa washikaji wanakuja nini pale Suicide nini tunakutana, ndio tukaamua sasa tu form kundi letu la pembeni sasa, kwa sababu Suicide ilikuwa ni kubwa sana, ilikuwa yani unaweza kusema basi Sinza nzima unaweza kuzungumzia Suicide. Kwa hiyo tukaamua tu form kundi letu la pembeni ambao ni Daz Nundaz, ambao yenyewe ilikuwa limekaa tumekaa sasa tumefocus ki music, tukajitengua watu kadhaa, ndo tukaanzisha sasa safari yetu ya muziki kupitia Daz Nundaz. Yeah.
Kwa mliona mambo yasiwe mengi.
Yeah, kwa hiyo Scout Jenta yenyewe ilizaliwa baada ya Daz Nundaz sasa.
Okay.
Yeah, ikawa kama baada ya Daz Nundaz yenyewe tukawa kama ni chemba ya Daz Nundaz. Yeah.
All right. So hii Scout Jenta hii tutaitazama baadaye. Tubakie hapa hapa kwenye Daz Nundaz hapa, si ndio eh?
Mm.
Ule wingi ule wa Suicide na Daz Nundaz mwanzoni nasikia mlikuwa mnatembea wengi sana.
Ah.
Sana sana.
Na stories
Yeah.
Ilikuwa kijiji.
zinasema kutembea ile kijiji kile kiliwakosesha ngoma yenu ya kwanza na P-Funk. Mlienda kwa P-Funk pale mko lundo la watu. P-Funk kila akiwa akaona ngoja niwaongezee bei hapa
Magangster waondoke.
ili wa magangster waondoke.
Ona watakuja wataiba maraba nini hapa.
How was it? Look
Maana tulikuta maraba kibao pale. Sisi tunasema jamani.
kwa P-Funk.
Unajua unyamwezi mwingi.
Kwani ilikuwaje mpaka mkaenda kule? Maana okay, nasikia appointment mlikuwa mmepata. Appointment ya kwenda kurekodi, lakini sasa wingi wa watu ndio ukawa shida.
Yani sio kama tulikuwa tumepata appointment, tulikuwa tunatakiwa kesho ndo tukatoe pesa.
Tukatoe pesa
Ndo tu book sasa, kwa sababu ilikuwa ni elfu ngapi? Elfu ngapi?
30,000.
30,000.
30,000. Da, sio mchezo.
30,000. Kwa sasa kesho ndo tunaenda kubook pale, tupangiwe Nini session.
Session.
Kumaanisha kama tungekuwa tumeshapangiwa session, maanisha hela tungekuwa tumeshatoa. Sasa Majani inabidi aturudishie pesa yetu, lakini sisi tulikuwa bado tujatoa hata pesa. Kwa hiyo hata Majani hakupata nafasi ya kusema bali alituona tukakutana naye, kwa sababu kipindi hicho kulikuwa naye anakuja nini shemeji yetu kwa wife wa Majani Kimejaki ndio alikuwa anakuja pale, mama nani Patricia alikuwa anakuja pale ana nini pale anapokea wasanii.
Yeah, Jackie.
Kwa hiyo sisi tulipokelewa kipindi hicho Majani kumuona yeye ilikuwa ni issue, unajua, yeah.
Ilikuwa issue sana
Sasa mlikuwa wengi sana. Yani
Kwa hiyo mchongo kafera akaambia oya, mimi naongeza bei hapo.
Majani yeye alichungulia tu, toka Majani kwa kipindi kingine anaweza akafungua tu mlango akaangalia akarudi ndani studio, unajua.
Akaona Akaona kisemo cha kuchungulia kwenye geti na kuangalia, wauni wako wengi. Nyie tembeni.
Na nyie hamkuwaza kama bana labda tuko wengi? Maana unajua kweli katika hali ya kawaida mtu anaona hata lundo la watu wengi hivi.
Ya, tulikuwa wengi na sisi tulikuwa, sababu hata tulipoenda kwa Mika Mwamba pia tulienda hivyo hivyo, tulijaa kama 20 studio.
Wengi hivyo.
Wengine wamelala.
Sasa mlikuwa mnategemea kuimba kitu gani sasa?
Lakini company, yeah.
Wengine ilikuwa ni company, unajua waimbaji sisi tupo hao watano, lakini washikaji wengine love
Sema kwa love, tu upendo, also upendo wa
Yeah.
na support, au sio?
washikaji.
Yeah.
Oh, lakini sio kwamba wengine walikuwa wanataka kuimba.
Hamna.
Love, washikaji wa kweli katika
Love tu upendo.
Okay.
maisha ya kweli.
Labda Rashidi tunaweza tukaiweka kama unajua kwa sisi ambao unajua hao wamekutajia Daz FX nani?
Mm.
Kipindi kile tulikuwa tukiangalia hizo show za Daz FX mzee, walikuwa no, yani sio wauni, wanaweza wakapanda kwa stage.
Wauni.
Kuna kwenye baadhi ya shows wanaweza wakawa na washikaji hata 20 wamepanda nao. Si unajua eh?
Yeah.
Yeah, kwa mfano kuna interview moja nilikuwa naangalia, Wu-Tang Clan walikuwa bado hawajawahi kukutana na Biggie yani. Ushaona bwana, isipokuwa kuna mtu mmoja alikuwa tayari anamjua Biggie yani, ambaye ni Method Man. Najua mpaka anakufa Biggie alikuwa rafiki sana wa Method Man eh?
Yeah, of course.
Sasa Method Man alikuwa anamjua jua tu kwa mbali, lakini sasa siku hiyo ndo wakaja wakamuona Biggie kwenye show, wamekutana kwenye show. Wu-Tang si unajua wako wengi, lakini sasa muuni Biggie pale Method Man anakuambia alipanda kwenye stage na watu wanakaribia 100.
Yeah, of course.
Bana.
Umeona bana, anakuambia sasa wale Wu-Tang wenyewe wanasema wao wenyewe wanajiamini kwamba wako wengi.
Eh.
Ila Biggie alipopanda na wale watu ikabidi Wu-Tang wakasema who the F is this guy? Huyu jamaa ni nani yani?
Nani
Umeona bana? Alafu sasa walivyo kuna wimbo mmoja wa Biggie unaitwa Party and BS, Party and BS, sio?
Pale.
Yeah.
Sasa anasema ulivyopigwa ule wimbo, kuna kipande fulani hivi wanajifanya kama wanagombana. Umeona? Yaani ile kundi la watu ile kama wanazinguana, kama wanapigana hivi. Alafu yeye anapoingia anakamata mic anasema yo chill man chill. Alafu watu wanalizima wanatulia. Alafu yeye ndo anaanza kupasuka.
Watu kuchana.
Watu haya. So anakuambia siku hiyo Method anakuambia alimsaluti mchizi. Sasa ndo nafikiri hawa jamaa maybe kutokana na ile influence, ndio eh? Maki watu ni kweli group za hip hop walikuwa watu wengi kinoma.
Yeah. Yeah.
Yeah.
I say safi sana. Sasa mimi nitacheza wimbo mmoja hapa ambao huu nataka uwe ndio classic jam of the hour
Yeah.
Number one.
number 1. Tunakuwaga tuna classic jam of the hour mbili. Najua Dazi na Feruz washa experience hichi kitu, hii meza washakaa ya the classic.
Yeah.
Kwa huu, ladies and gentlemen, itakuwa ni ngoma yetu ya kwanza leo kama ni classic jam of the hour number 1, inaitwa Maji ya Shingo.
Kweli kabisa.
Hatari.
Hii ngoma si ilikuwa ikipigwa panakuwa pakaliki show zote nafikiri.
Pigwa tu.
Kabisa. Hiyo ndio show ambayo ilikuwa yani ngoma ambayo ngoma yetu pendwa kwa kifupi
Of course.
Yeah.
tukipiga kwenye show. Yaani lazima tubebwe hiyo.
Bana.
Hiyo lazima ubebwe.
So tuachane kwanza na hizi stories za namna ambavyo mlikuwa mnashangiliwa kwa hii ngoma, lakini the story behind the song ilikuwa ni ngoma fulani ya malalamiko, lakini ukiachana na hiyo tunarudi pale pale, mlikuwa katika age ndogo, lakini ilikuwa inazungumzia mambo mazito ambayo mtu amekutana nayo, unajua mpaka mtu anasema bwana, mimi jela nikienda, unajua yani nitaachiwa, yani kwamba mtu yuko ready for wherever maana yake.
Nitaachiwa.
Yeah.
The idea na nini mlivyoweza kuitengeneza?
Yeah. Baadaye wakazungumza.
Yeah. Yaani tulifikiria yani kwamba kuhusu watoto yatima, kuangalia watoto yatima wanakuwa wanatengwa na jamii, wananyanyaswa. Wazazi wengine huchukia watoto wa wengine, ambacho pia ukiangalia kibinadamu sio sahihi, kwa sababu binadamu wote sisi tunaamini ni sawa, sio?
Yeah, kabisa. Ni sawa, ni kabisa.
Kwa hiyo tujaribu kuweka hivyo sawa ili jamii ielewe kwamba kufanya hivyo sio kitu kizuri, kwa sababu sisi wote ni binadamu, watoto wa baba mmoja.
Yeah, kabisa.
Yeah.
Na the fact kwamba sasa Huyu mtu ambaye ni of course picha limeanza baada ya kufiwa na wazazi na nini, si ndio?
Yeah.
That's how ilivyoanza yenyewe song.
Yeah.
Lakini yale mapito yale mpaka mtu kufikiria labda kutaka kufanya uhalifu, anafikiria lakini anajua okay, jela kuna kifo, yani unajua, yani vitu vingi vimezungumzwa hapo. Is there anything ambacho mlikuwa mnakirelate nacho, labda story ya bwana mdogo ambaye alitokea kwenye uyatima akafikia hivyo, ama ni general, yani kiujumla tu kwamba
General, sababu tulikuwa tunaangalia general maisha jinsi yalivyo halisia kwa wahanga wa ile tatizo. Kwa hiyo ukiangalia kiundani na ukifuatilia maisha halisi ndio iko hivyo. Ndio maana unaona hadi leo ukipiga maji ya shingo hata leo mama mpo bado yapo kwenye jamii.
Of course, yeah.
Lazima watu watakwambia da, bwana message rudia. Yeah, it's like that.
Yeah.
Yani kama ninavyosema Daz general, ile ngoma ipo general kwa kifupi yani, alafu vile vile ukiangalia ndo maana ya Daz Nundaz.
Yeah.
Yeah.
Yani ukiangalia mle ndani kuna vitu fulani vya
Dangerous Zone of Nundaz.
Ununda
kinunda yani.
Watu wamechoka.
Vya kinunda.
wenyewe ni kukomaa na matatizo.
Kwamba jela kitu gani nitakwenda
Au sema
Vitu gani?
nitaachiwa, kama vikesi mbuzi vingi nishasingiziwa, unaelewa?
ni Feruzi. Sema jua nini?
Hope hapo hapo tunatoa hope.
Jabiri. Kuna vitu vile kwamba binadamu yote ana kiwango cha uvumilivu, ovyo. Nafika kiwango cha uvumilivu mwisho, unajua kabla unabidi kuminya mtu unafika. Kuna stage nafika, liwalo na liwe, ovyo.
Bwana liwalo na liwe. Yeah.
Na hii idea nani ambaye alileta hasa wakati mpo kwenye group pamoja?
Hii maji ya shingo. Sina kumbukumbu sahihi, labda aba ndugu zangu kwanza.
Ni ideas ambao wote kifupi.
Yani kuna vitu ambavyo na create kwa wote, yani kwamba nataka bana hii maji ya shingo, umeona?
Yeah. Ngoma zetu kwa kifupi wote na tuna
Yeah.
Tunashiriki pamoja.
create wote, yeah.
Labda tunaweza tukaja na mashairi tu, lakini baadaye likaja jina.
Mashairi kabla title haijaja title, lakini title inakuja, bana iko nini sema title sio hii.
Oh, ila tu ni kama
Kwa hiyo mnachagua title pale nini?
na kiukweli
Bwana Rashid, mbona unachambua sana? Wewe unaingia sana.
Tuendelee.
Bwana Mbegani iko deep sana.
sawa, ila pia ukisikiza vizuri, machizi ni kama walikuwa wanaimba lakini midundo ilikuwa ni ya hip hop.
Au yep.
Kwa nini? Yaani mdundo ukisikiza kwa Maji ya Shingo ni hip hop kabisa, lakini wengi nyinyi mlikuwa mnaimba zaidi.
Kwa sababu hata style yetu ukiangalia katika uimbaji ni tofauti kidogo, kwa sababu sisi tulianzia kwenye hip hop. Mimi nilikuwa na rap, Feruzi ana rap. Wote hamna Daz Nundaz, hamna Daz Nundaz yoyote asijua ku rap.
Before Feruzi, kabla Feruzi kwa Cyclone Kimbunga warehouse.
Sisi tumeanzia kwenye hip hop, tumekuja kwenye kuimba.
Yeah, baadaye.
Kwa hiyo unaona hata kwa imba yetu kama sometimes kama tuna rap speed kidogo.
Yeah.
Oh.
Yeah. So ni style ya kwetu sisi tulibuni ndio iko hivyo.
Hiyo
Style ya Daz Nundaz tofauti wake ni hiyo.
Yeah.
Lazima usikie hip hop kwa mbali na flavor zingine.
Wanyamwezi wanaita melodic rap.
Melodic rap, yeah.
Melodic rap.
Yaani kwa kifupi
Positive.
Mtombadi wewe basi tukasema.
kama tulivyosema siku ile, kuna siku nishaikuja hapa nikaongea kitu kama hicho, nikasema kwamba sisi ndo tumeintroduce muziki wa kuimba
Yeah.
Kuimba.
kwenye muziki wa kizazi kipya. It means wewe nitafutie msanii yeyote ambaye alianza kwa staili ya kuimba.
Yeah.
Watu walikuwa wana rap, sisi ndo tulitambulisha muziki wa kuimba. Maji ya Shingo ndo nyimbo ya kwanza, watu walishangaa kusema Daz Nundaz mbona wanaimba kwenye beat za hip hop alafu wanaimba hivi, wanaimbaje, unaelewa?
Yeah, nani house?
Na mimi ninavyojua hata kwenye muziki ya lavidavi ya kula ya mapenzi mapenzi ya mimi najua Daz Baba ndo mtu wa kwanza, kwa sababu mimi nakusikia wimbo wa kwanza kabisa ni Wife, ndo nasikia anaimba Daz, anaimba analalamika
Yeah. Yeah. Wife.
Baba
lalamika malavidavi, nasema P-Funk anapiga muziki gani, si unajua?
Baba nishakuwa mtu mzima mimi sasa nahitaji.
Kwa hiyo sisi tunaweza kusema tuli switch kutoka kwenye hip hop tukaubadilisha muziki kidogo, tukauleta kama kwenye bongo flavor kwa style nyingine, sababu hata mwanzo sisi wenyewe pia tulikuwa ni watu wa kufoka vile vile, tulikuwa watu wa kurap, umeona bwana, vitu kama hivyo.
Yeah.
So Feruz, sasa hiyo kitu that's melodic rap, eh?
Yeah.
Yeah.
Melodic rap hiyo nadhani historia ipo kama unajua kutengeneza history ni lazima kuwa kuna muunganiko huku na huku na huku. Siku moja nilizungumza na BDP, wao wanasema walikuwa wanaimba lakini kama katika mtindo kama wa raga.
Yeah.
Yep.
You see, eh? Lakini ilikuwa ni melodic, unajua, eh?
Yeah.
So kuna BDP and then kuna nyinyi and then Dully Sykes, right?
Yeah. Yeah.
So ule mjumuisho ndo tunaweza tukaitengeneza. That's how Bongo Flava started. Yani ilikuja kama ni melodic rap, kwa sababu hata Dully nao ukimsikiliza pia ilikuwa ni verse ya rap, lakini ilikuwa anaipiga katika mtindo wa uimbaji.
Yeah.
Yeah, that
Yeah, sawa, ndio maana mimi nikazungumza unajua, angalia muziki wetu sisi wetu tulivyouimba. Ukiangalia melody za mwanzo za verse ya Maji ya Shingo, Kuna mtu anakuja na rap kabisa.
Yeah, definitely.
Ile mtu ana rap kabisa na ambao ni la rumba. Kwa hiyo
La rumba.
Yeah.
ile ndio style yetu ambao ukiangalia hata muziki wa sasa hivi kwa asilimia kubwa ni kidogo tu sasa hivi umebadilika, lakini ulikuwa muziki ndio unaoendelea, mtu anaimba na kuja mwingine ana rap, mwingine
Wameswitch kidogo tu.
Ana rap, yeah.
Yeah.
yani hivyo. Kwa hiyo tuliubadilisha muziki kwa style hiyo, lakini ku rap mwanzo ilikuwa ndo muziki wa Bongofleva, mtu ana rap anakuja anapiga chorus ya kuimba.
Sema
Ilikuwa ni ku rap na kupiga chorus ya kuimba.
ya kuimba.
Ya kuimba basi.
Lakini sisi tukaja tukawa tunaimba lakini tunafanya verse ya kurap kidogo, tunaendelea nini kwa muziki kidogo, kwa muziki ukiangalia hata Kamanda jinsi tulivyoupiga ni tofauti na bongo na rap, naona kabisa ni muziki fulani ambao wa tofauti kabisa tulivyoutambulisha.
All right.
Yeah.
So sometimes I can feel kwamba pia ilikuwa ni kitu ambacho cha tofauti sana kwa sababu hata ya kwenu ilivyo, hata kama mlikuwa mnaimba kitu fulani hivi, lakini bado ilikuwa ina feelings za, unajua, za huzuni kwa mbali.
Yeah.
Unajua, eh? Yani the way mna
Na vile vile ukiachana na melody tu kutambulisha muziki, angalia muziki pia tulikuwa tunauimba.
yes.
Yeah, ile ni Bongo Flava, inamaanisha kwamba tuliubadilisha muziki hata message.
Bongo Flava.
Umeona, yani tulifanya muziki yani mwanzo ilikuwa inaonekana hip hop tu, muziki fulani kama wa kiuni, lakini sisi tulikuja tukaufanya muziki kuonekana hadi mababu hadi watu wazima kaona okay, this is Bongo Flava.
Sikilize, kumbe kuna message.
Umeona eh?
Especially kwa this song Maji ya Shingo, kwa sababu ilikuja when it came out, yani ndo
Yeah, na Kamanda.
Yeah, bado yani.
kila mtu akasema this is, wakati huo pia profesa naye huko anapambana na mambo yake huko, anaachia miwa yani ya kuwasomesha watu wazima.
Yeah.
So alipokuja nao akasema da, muona vijana, yani kwamba mtu akaanza kuanza kufikiria kwamba okay, this is it, au sio, eh?
Yeah. Yeah.
Yeah.
Yeah. Hapa when we get back, naomba ili swali tutalirudi hapa, kuna matangazo atafuata. Hii ilikuwa ni safari baada ya kutoka kwa P-Funk mkaenda kwa Bwana Mika.
Tutoka kwa Mika tukaenda
Tulianza kwa Mika,
Kwa Mika tunaenda kwa Pifa.
kwa P-Funk.
tukamove kwa P-Funk.
Kwanza tulianza kwa P-Funk tukaenda kwa Mika.
Pia tukaenda kwa Mika.
Si ndo hii?
Yeah, hapo yeah.
Si ndo ya kutoka, ndo nataka tuje hapa kutoka kwa P-Funk kuja kwa
Yeah.
Kwenda kwa Mika,
Mika.
Kwa Mika.
yeah.
Ninachofahamu ni kuwa mnapoenda kwa P-Funk tayari mlikuwa mna picha ya midundo ambayo mlikuwa mnaipata, ambao sio huu Bwana Mika aloupiga.
Yeah, tunaitaka. Yeah. Mamba,
Umeona? Mika pamoja na kwamba hakuwa Mtanzania, lakini alikuwa na test ya Kitanzania kabisa ile ya kiasili.
Yeah.
Alafu P alikuwa na test ya Unyamwezini, ile miwa ya Unyamwezini. Mimi nataka nijue mlipotoka kwa P tayari mlikuwa mna picha midundo ya P.
Yeah. Yeah.
Alafu Mika akapiga hichi ambacho mlichokisikia, mlimuelewa ama hamkumuelewa mpaka mkapita?
Yeah.
Nataka hiyo story hapa behind. Inaitwa Maji ya Shingo bwana, kutoka kwa Daz Nundaz, Dangerous Zone of Nundaz, au sio? Kama ulikuwa huwafahamu unaweza ukawaita hivyo. And it's a song ambayo kusema kweli ilifanya vizuri sana katika historia hii ya Bongofleva. Kimsingi bwana, Daz Nundaz historia yao ni ya kusisimua sana, na ningetamani sana wale waandaaji wa series wale, hebu angekaa chini na hawa jamaa siku moja alafu akatutengenezea bwana. So tunaangalia za Wu-Tang Clan tu, au sio? Story yao jamaa pia ni ya kusisimua sana.
Yeah.
Mkitaka mimi director poa, mimi nitajitolea tu, hamna shida kabisa. I can do that.
Jambo lifanyike au?
Au sio bwana? Kwa sababu sasa tunaangalia za Wu-Tang Clan tu, au vipi bwana, wakati tunao madazi hapa mzee, au sio bwana?
Yeah.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kinawezekana, sio kwa wenzetu tu, hata kwetu tunaweza.
Yeah.
So nani ataniambia the feelings kutoka kule kwa ile feeling ya kutaka biti za majani, au sio bwana, P-Funk, eh? Na mkaja mkapata mdundo huu ambao ulikuwa ni modern kwa wakati ule, lakini ilikuwa ina vionjo vya kiasili zaidi. Mlimuelewa Mika alivyokuja ama how was it baada ya ile kutoka kwa Majani na kuja huku kwa Mika?
Kiza.
Kize nini ukiwa na wewe?
Yaani
La rumba kama alitaki hivi.
Larumba kama anafanya kuchagua tu Dazi.
kama zitoroka hivi wakati nyimbo tumeimba wote wakati.
Kize.
Unaona?
Sasa hivi hapo hilo lako.
Yaani
Sema
Hilo lako wewe sasa.
La rumba. La rumba, tuambie.
kikubwa kilichokuwepo ni kwamba ni kutafuta sound nzuri au vipi?
Yeah. Yeah.
Ilikuwa ni kutafuta sound nzuri. Kwa pikia sisi kwa watu wa kuchagua vitu vizuri. Maana sisi tulichelewa kuingia kwenda studio kwa sababu ilikuwa tunataka kitu kilichokuwa bora au vipi? Basi hata kurekodi tulichelewa kurekodi kwa sababu hiyo. Kwa hiyo hata kurekodi anapiga pia hajaanza kufanya recording na nini. Baadaye sasa pia alivyokuja ndio tukapata ule mzuka kwenda kurekodi. Hata kwenda kwa P mara ya kwanza masuala akaja baadaye akaja kuzingua. Tukakaa tukaquit kwanza, tukaacha tukatulie.
Baada ya kutulia kidogo, baadaye ndo tukasikia mbona kuna sound nyingine inasikika. Ambapo kipindi sasa Duli tukarekodi ile Julieta. Tukapata mbona kuna huyu jamaa sasa, una jamaa nani? Umeona? Sasa jamaa nani? Kama bahati nzuri na siku tuko kwa ni Maisha Club, Maisha Mambo Club nadhani kipindi hicho Mambo kabla Maisha.
Mambo.
Tumetimba hapa na nini, Duli akasema kuna sound nyingine. Sasa Duli kuna mpata Duli tunakutana kwenye masuala ya hizi show za shule shule na nini. Mbona kuna jamaa mzungu anapiga beat kali. Ndio Julieta basi tuende kwa jamaa. Ndio safari kwanza hapo kwenda kwa Mika Mwamba. Ndio kaenda kurekodi kwa Mika Mwamba, ndio wazo sasa una kurekodi Maji ya Shingo kwa Mika Mwamba.
Biti ya kwanza kwanza haikupo hii.
Haikuwa ipo hiyo maji ya
Eh.
Na vile
ile beat ambayo baadaye akaja kupewa mtoto wa Geti Kali.
yani mimi yani labda naweza kuweka
So ina maana Maji ya Shingo ilitakiwa kwenye ile beat ya Mtoto wa Geti Kali?
Yeah, sound ilikuwa nini ya uso? Au sound ilikuwa hiyo?
yani labda niweze kuweka clear vile vile ukiachana na nini na alivyosema La Rumba, pia tulisikia beats kutoka kwa Mika Mwamba, lakini vile vile kwa sababu tulikuwa tunatembea na brother yetu mmoja Ibra
Ibra.
Ibra Kipozi.
Kipozi. Ibra Kipozi yeye ndo alikuwa anatusimamia.
Yeah.
Unique ndio kwanza.
Ya, kwa hiyo Unique Sister ndo walifanya albamu yao pale ya nini ya Kimya Kingi, kitu kama hicho.
Yeah.
Kimya Kingi.
Walifanya pale kwa Mika Mwamba.
DJ Ibra huyo mnamzungumzia
Ya
DJ Ibra.
yuko Zanzibar huko sasa hivi.
DJ Ibra.
Sababu DJ Ibra kwa
Shout out kwa DJ Ibra bwana.
Ya, kwa hiyo DJ Ibra ndo akatuchukua, akatupeleka, akatuambia bwana, kwa Mika Mwamba kama vipi niwapeleke mrekodi pale, kwa sababu dada zangu wanarekodi pale Unique Sister,
walikuwa ni jirani na Feruzi pale. Jirani na Feruzi. Yeah.
Okay.
wamefanya album nzima na ngoma zao zimefanya fresh, umeona bwana. Kwa hiyo tukaenda kurekodi Maji ya Shingo na ngoma ya kwanza na show yetu ya kwanza kabisa hii niko tulialikwa ni Unique Sister.
Unique.
Young sister.
Yeah, ndio
Yeah.
Yeah.
walitualika show yetu, show ya kwanza kabisa tuliperform pale Kilimanjaro Poolside.
Kilimanjaro.
Both side.
Yeah, ndio na alitupeleka DJ Ibra.
Yeah.
Ah, bwana Ibra.
Yeah, kwa
DJ Ibra.
Yeah.
hiyo ndo safari yetu ilipokuwa imeanzia hapo. Kifupi Ibra naye alikuwa ana play part kubwa sana
Kubwa sana.
Kubwa ya.
katika nini, katika
Lazima tumpe big up sisi.
Kwenye muziki.
yeah.
Of course, Ibra tutamwalika hapa. You know, kuna Ibra na ndugu yake DJ Jilava.
Hivi Jalava hajafika hapa eh?
G. G.
Jilava.
Jitabidi asogee hapa.
Jilava bwana wako busy kidogo kule. Wako busy sana Zanzibar ya na wanaendeleza harakati, kwa hiyo wakiwa wako.
Zile visiwani.
Yaani kitu hicho zonga Feruzi DJ Ibra kwa tukia meki dirishani.
Yeah.
Masio tunachana. Kwao pale. Yaani watu waka nje, watu beat inagonga ndani, watu tunachana nje kwa nini?
Mazoezi yalikuwa.
Mazoezi wana.
Mazoezi.
Bana, mimi of course nikisikia ngoma ya hii ya Maji Shingo, Maji ya Shingo by the way,
Maji ya Shingo mzee.
Yeah.
hii ngoma ina watu kama watatu hivi, lakini nyie official mlikuwa watano. Kwa nini kuna wengine hatujawasikia?
Yeah.
Yani kwa nyimbo kama ya tusingeweza kuimba watu wote. Ndio maana naona kuandika, kwa mfano tumeandika wote, nyimbo tumeandika wote, lakini tumeimba watu watatu ambao ni Feruz, mimi na Larumba.
Yeah.
Lakini ukiangalia verse ya Larumba alishiriki kuandika sana critic.
Ni aliandika yote critic, aliandika yote.
Umeona? Alishiriki sana
Kaka.
Ah, okay, kumbe kwako aliandika critic, eh?
critic. Kwa hiyo
Kaka aliandika yote critic.
Man, that's teamwork.
yeah.
Unajua sasa ndo maana ya teamwork.
Kwa hiyo yani sisi tulikuwa teamwork.
Kwa hiyo Love kasema wewe imba bwanangu, kwa sababu unajua utafiti hapa huyo.
Yeah. Unapozungumzia teamwork maana ndo Daz Nundaz
Yaani hiyo ni teamwork
Yeah.
anafanya hivyo kazi.
kabisa. Kama verse ameandika mtu mwingine umerap wewe.
Na mimi nachana mimi huyo.
Yeah, that's fantastic.
Yeah, kwa hiyo ilikuwa hivyo.
Yeah.
Yeah, yani sisi formula zetu ilikuwa hata ukienda kwenye show, it means ukienda kwenye show au labda hata kama hautoenda kwenye show kwa bahati mbaya, labda wewe umebaki kwamba bwana hii show wataenda watu fulani, watu watatu fulani na fulani na fulani, wengine watabaki, lakini pesa yako inakuwa pale pale.
Yeah.
Iko pale pale.
Ah, mlikuwa mnafanya hivyo.
Yeah.
Yes.
I say
Yeah.
Ilikuwa ni kwa sababu gani?
ilikuwa ni big love sana.
Sasa
Team.
Ndio.
ingeleta pia ingeleta conflict, ningesema labda mtu fulani ndo akienda anapata hela mwingine apate.
Napata hela peke yake, mwingine
Apate.
Ah.
apate.
Ingekuwa sasa watu wangekuwa wanagombania kwenda na kuimba, kwa sababu sisi tukopo, kwa sababu show ya kwanza kabisa tukiwa underground, mimi niliimba verse mimi peke yangu tu, yani tuliitwa tu ile Daz Nundaz, nilipopanda pale nikaimba verse mimi peke yangu.
Kuimba. Yeah.
Baada hapo mic ikavunjwa vunjwa, mmoja akaondoka na kile kidude cha juu, mwingine akaondoka na waya,
Fujo.
Yaani hatari huko. Wala wewe.
na muziki ukazimwa hapo hapo.
Ilikuwaje hiyo?
Watu wamevamia stage tu, kila mtu anashika mic.
Watu wana usongo wa kuimba.
Kila mtu anaitaka mic.
Au alikuwa waneno au?
Wana tu wengi.
Yaani tulikuwa wengi, lazima tulikuwa tupo wengi sana. Kiasi kwamba Yani watu wengi, kwa hiyo
Watu wanagombania mic.
Sasa watu zaidi ya 18 wanataka kipaza kimoja.
Sasa hiyo noma sana.
Na hizi zile show za kipindi hicho kupo kuna Omari Kipanga. Kama unajua Omari Kipanga, yeye ndo alikuwa anaandaa show.
Ox Production.
Wanaandaa show. Kwa hiyo sasa tukienda kwenye zile shows, unakuta Omari Kipanga anajua kabisa Daz Nundaz ni wakali wa watoto wa moto. Sasa hawa mimi dake nitawaweka mwisho kabisa. Sasa sisi tunakuwa tuna hasira sana ya mic pale. Tunakuwa kila anavyoitwa tusikii naitwa, tusikii naitwa, tusikii naitwa. Sasa mwisho kabisa ndio tunaitwa Daz Nundaz.
Hatari.
Kwa hiyo tukipanda pale stejini tunakuwa tuna hasira sana yani.
Yaani mtu anaweza kaimba mic ya chi, yaani kama verse tatu peke yake. Sasa wengine sema wana hasira zile.
Kwa hiyo baadaye tukaweka mfumo kwamba bwana sasa hivi hamna mambo ya kugombania tena mic inabidi sasa hivi tunakwenda kwa
Verse moja unaachia mic.
Hii maana yake ni kwamba kumbe mlikuwa mnagombania nyewe wenyewe.
Yeah.
Sasa tulikuwa tupo wengi.
Sio sisi wenyewe watano. Wengi zaidi ya 18, 20. Unaona stage.
Yaani Daz Nundaz tupo watano, na vile vile kuna nyuma
Wale affiliates wale ndo wale Scout
Washikaji zetu.
lakini pia
Yeah.
Gangsters nani.
wanaimba vile vile, lakini bado kwa sababu huwezi kusema Daz Nundaz yani kuimba wote tuimbe 20, umeelewa? Kwa hiyo kuna watu ambao wana represent.
So sawa sawa.
Yeah.
Nikikusikiliza na hata wakati ule pia zamani nafikiri umewahi kupewa hiyo eh?
Yeah. Yeah. Kuna kitu
Sauti yako ilikuwa inafananishwa sana na ya Sugu.
hiyo katika verse ya Nipe Tano sana sana. Yeah.
Nipe Tano, actually Nipe Tano ndo ilikuwa.
Nipe Tano nilitembea mle muona kama au jamaa Sugu.
Yeah. Kuna wakati walijua kwamba Sugu
Ila kuna
Sikuwa tight.
ameshirikishwa.
midondoko ilikuwa nikipita na sema na sound kule kama kwa tight afu natoka, umeona? Yeah. Yaani kule ilikuwa kwamba kwa sababu Sugu mimi ameni influence kwa muziki, kwa sababu namsikiza Sugu, ameni inspire, kanifanya kama nifanye muziki kwa sababu kwa mashairi kwa naandika, so unajua ni kaka huyu.
Amekuinspire. Yeah.
Hata baadaye pale nilipita mimi sikujua anapita katika njia zile, lakini baadaye una sound kidogo inakuwa tofauti. Kuna midondoko, umeona?
Yeah.
Ndio maana kama sound kama Sugu. Ndio kabla usingesema La Rumba namba tatu, na maana kwamba mtu angejua kabisa huyu ni too proud Sugu, umeona?
Ni La Rumba.
Lakini pale nilipotaka najua nitambua kwamba La Rumba namba tata. Ukipenda nipe tano, usipopenda pia swadaka.
Pia Swadakta, yeah.
Sasa La Rumba sasa dondoka kule, lakini kuna sound fulani kwa napita lakini tofauti kidogo, umeona?
Huu La Rumba ya.
Ile sound tu kwamba ile tone, lakini ni tone yangu tofauti na Sugu tu. Sugu na nini yake na mimi naenda kwenye tone.
Sawa. Hivi nini kiini cha jina lako? Because I remember at the time nyinyi wote mlikuwa mko inspired na Wu-Tang.
Yeah. Yeah.
Alafu memba mmoja wa Wu-Tang alikuwa na wimbo unaitwa La Rumba, RZA.
RZA.
Yeah.
Yeah, RZA.
Ilianzia hapo ama?
Before yani yeah, that's sema mimi unajua nini sikia Jabiri.
Mbona Dazi anacheka? Dazi anachochea Dazi.
Kitu kimoja kabla ya kuwa La Rumba, mimi na title nyingi na majina. La kwanza nilikuwa naitwa LC Lupango Champion. Ndio jina langu la kwanza alinipa critic LC Lupango Champion.
LC.
Sasa Lupango Champion baadaye ndo nikaja kujitafuta ndo kwenye La Rumba namba 3 ndo ule La Rumba uso, lakini mimi Feruzi anajua tajiri dunia.
Mbona jamaa kama wanachekelea hivi kwa
Sio.
Ngoja.
Tajiri dunia mhariri au si vyote.
Mimi nitakuibia siri bwana, nitafute siku nyingi kwa wakati wako.
Ai.
Rashidi, tukipata break hapa, download huo wimbo wa RZA unaitwa La Rumba.
RZA La Rumba.
Oh yeah.
Nitakuandikia hapa La Rumba.
La Rumba.
Alafu yeah, tutaucheza hapa ili watu wausikie.
Taucheza.
Na umemwona Feruzi yani kama anachekea kwa chini hivi, yani kwamba jamaa kama La Rumba.
Anafahamu story nzima.
La Rumba kama anyway sio mbaya because unajua yule unajua hakuwa anajiita La Rumba.
Yeah.
Yeye ni wimbo, yule ni RZA.
Yeah.
Kwa hiyo kama ulilipenda lile jina, no problem because it was just a song.
Ni RZA RZA. It's okay.
Yani wewe
Yep.
Yeah.
you just umechukua, you took the name kwa sababu hata kina Biggie si unajua aliacha kutumia Biggie Small kwa sababu kuna mtu ambaye alikuwepo huko kabla yake alikuwa anaitwa Biggie Small, sio ndo mpaka akajiita The Notorious B.I.G.
Ambaye anaitwa Big Snow. Yeah.
So ni vitu ambavyo vipo yani.
Yeah.
Umeona bwana eh? Hivyo vitu vipo yani.
Yeah man.
Vipo, umeona bwana. Yeah. Kwa hiyo sometimes ukipenda jina
Yeah. Unapita nao.
unapita nalo.
Yeah.
Unapita nalo.
Inspiration hiyo haikatazwi.
Yeah.
Unakuwa inspired.
Yeah. Kabisa.
Yeah.
Unakuwa inspired. Siku moja J Mo alienda Zenji akakutana na mtu mmoja anaitwa Kuvichaka.
Kuvichaka.
Alikutana na sasa J Mo akashangaa sana, akamuuliza, "Wewe jamaa unajiita Kuvichaka, mbona kule Da, kuna mtu anaitwa Kuvichaka. Akamwambia huyo mtu anaitwa Kuvichaka nani? Ushaelewa sasa eh? Jamaa akamwambia jamaa fulani anaitwa Jabir Saleh, sijui mtangazaji si nini. Kwa hiyo yule Kuvichaka wa kule akamwambia mdogo wangu huyo.
Akajiongeza huyu.
Ah no, sio akajiongeza.
Yeah,
It's true kwamba yeah, it's true kwamba Ni ndugu yangu eh, ni ndugu yangu kabisa yani.
Ndugu yako?
Kwa hiyo maana Nani inspires?
He was like a brother.
Kabisa mzee nani hapa?
Nimeshakwambia ni mkubwa wangu yani.
Oh, yeah.
So yeye alikuwa ni Kuvichaka wa kwanza kabisa. Alafu mimi kwa sababu I grew up na yeye.
Oh, wewe Kuvichaka wa pili.
Umeona bana? Eh, yani We grew up pamoja kwenye hustle na nini.
Mko pamoja.
He was like a brother. Tulikuwa tuko pamoja hivi. So when we grew up sasa wewe si unasema mimi Mnyamwezi, sasa wewe ni Mnyamwezi kama mara nane hivi kapitiliza. So hivyo. So ladies and gentlemen, hizi story bana tunaziunga kidogo ili tuweze kupata mambo mazuri zaidi. Sasa tunacheza Classic Jam of the Hour number 2 eh. Ile ya kwanza ilicheza kwenye saa 9 kasoro hivi eh.
Sasa hivi saa 10 kasoro.
Sasa hivi saa 10 kasoro. Tunacheza.